Wamiliki wa vyombo vya habari nchini Uganda wanaitaka tume ya uchaguzi kuhakikisha kuwa vyombo vya usalama havitatizi shughuli zao katika kipindi cha kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2021. Baada ya tume hiyo kutoa mwongozo kwamba kampeni za kisiasa zitaendeshwa kupitia redio na televisheni, vyombo vya habari vinahofia kuwa vyombo vya usalama vitawanyanyasa kwa kuingilia shughuli zao, hasa wakati vikitoa majukwaa kwa wanasiasa wa upinzani. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka Kampala.
Mienendo ya maafisa wa vyombo vya usalama na kwa jumla utawala wa serikali kusimamisha vipindi mubashara vya redio na televisheni vinavyowahusisha wanasiasa wa upinzani imeshuhudiwa mara kadhaa nchini Uganda. Tume ya uchaguzi nchini Uganda ilitoa mwongozo wa kutokuwepo kwa mikutano ya hadhara ya kampeni na badala yake wagombea watahutubia na kuomba kura kupitia kwenye redio na televisheni kama hatua ya kuepusha kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Lakini wamiliki wa vyombo vya habari wanahofia kuwa vyombo vya usalama huenda visiheshimu utaratibu huo. Akizungumza na DW kwa njia ya simu, Francis Babu, mwanasiasa na mmiliki wa Metro FM, anatoa rai hii.
Vyombo vyote vinaweza kufanya hii kampeni vizuri ikiwa serikali, UCC na Electoral Commission wamekubaliana kwamba watu watapewa ile freedom ya kufanya kampeni.
Katika tukio la hivi karibuni mjini Jinja, polisi walishuhudiwa wakirusha mabomu ya kutoa machozi nje ya kituo cha redio ambapo mwanasiasa na msanii Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine alikuwa akishiriki katika kipindi. Vitendo kama hivyo ndivyo vinaleta hofu na mashaka miongoni mwa wamiliki wa vyombo vya habari. Lakini msemaji wa polisi Fred Enanga amesisitiza kuwa lengo lilikuwa kuepusha mikusanyiko ya wafuasi wa mwanasiasa huyo.
Walikuwa wako na watu wengi mwenye wamesha mobilize, walikuwa wapo nje ya studio. Unajua eti wakati huu au watu wengi namna hivyo, hizi public health orders hazikubali.
Kwa upande wake, tume ya uchaguzi imeahidi kushauriana mara kwa mara na vyombo vya usalama pamoja na tume ya mawasiliano nchini Uganda UCC kuhakikisha kuwa wagombea wote wana haki sawa katika matumizi ya vyombo vya habari, kama anavyoelezea zaidi Simon Byabakama, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Uganda.
The media is more or less
Vyombo vya habari vitakuwa kama washika bendera wakuu katika hali hii mpya. Tekelezeni majukumu yenu vizuri ili tuweze kuwa na uchaguzi huru na wa haki.
a free and fair election.
Hoja nyingine ambayo imetolewa na wanasiasa wa upinzani ni kwamba takriban redio na televisheni zote zinamilikiwa na wanasiasa wa chama tawala. Mwanasiasa na mmiliki wa redio ya Metro FM Francis Babu anasema katika hali kama hii haoni kama watapewa fursa kuweza kuendesha kampeni zao. Wagombea kadhaa wa urais wametisha kuwa wataendesha mikutano ya hadhara ya kisiasa iwapo watatatizwa na vyombo vya usalama kwenye vituo vya redio na televisheni. Mmoja wao amewasilisha shauri mahakamani kupinga agizo hilo akisema linasababisha mchakato wote wa uchaguzi kutokuwa huru na wa haki. Lubega Emmanuel, DW Kampala.